Somo letu litakwenda kusimama kwenye andiko linalokuja kwa Wakorintho wa kwanza mstari wa 11:7. 11:7. Yaani nikiwa nasema hivyo mtu anasimama na kuendelea.
Amen. Nitasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7 hadi wangapi? Sawa. Neno la Mungu lasema, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia ya Kiingereza imeandika kwamba a man ought not to cover his head since he is the image and the glory of God, but the woman a glory of man. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko ukiyasoma vizuri na kuyatafakari, mwanaume kanisani haruhusiwi kufunika kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu sana ukitukuta ibadani tunasali huku tumevaa kofia. Kuna mtu ambaye atatuelewa hapa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Au kufunga kitu chochote kwenye nywele zetu hairuhusiwi kibiblia. Hapa imeandikwa a man ought, yani haikubaliki kwa mwanaume kufunika kichwa chake akiwa mbele za Mungu. Lakini mwanamke anahitajika kufunika kichwa chake. Akatoa sababu. Sababu ya kwanza alitoa kwamba mwanaume is an image, ni sura. Ukitumia sura nayo inakuja vibaya kwenye neno la Kiingereza, lakini ukisema image, image maana yake is a mirror, yani kama unajiangalia kioo, picha ya pili ya upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ukiwa umesimama mbele za Mungu, wewe ni sura ya pili ya Mungu. Yaani Mungu anataka ajione kwako. Yaani sijui kama mnanielewa. Yaani unapochukua kioo unakwenda kujiangalia kwenye kioo, utakuta sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji kuiona sura yako vizuri, hauhitaji kuvaa kofia. Hauhitaji kufunika kichwa, inabidi ujione inavyotakiwa. Sijui kama mnanielewa? Mnanielewa eh? Yeah. Sasa yani kwa nini ili ikatokea mfumo huu? Lazima ili uweze kuelewa hili neno lazima urudi mwanzo. From the beginning, from the creation of a man. Tangu kuumbwa kwa dunia. Naomba mmoja asome Mwanzo 1:26. Haraka haraka jamani, yani tupokezane. Twende. Na mwingine afungue Mwanzo 2:7.
Mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu alikuwa amekwisha kutengeneza dunia. Ameweka kila kitu ndani ya ile dunia. Alafu katika idea yake, katika plani zake, akaona sasa anatakiwa amweke mtu kwenye hiyo dunia. Kumbuka Mungu alikuwa yuko ana mbingu huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anaishi mbinguni kule, anatawala kila kitu kule. Kwa hiyo alivyotengeneza na kuumba vitu vingine huku duniani, akaamua kuumba mtawala. Na huyu mtawala aweze kutawala lazima pia afanane na yeye, kwa sababu na yeye pia ni mtawala. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo akamuumba mwanaume kwa mfano wake. Kwa hiyo kimsingi Mungu ni mwanaume. Naomba uweze kutofautisha vitu viwili nikisema Mungu ni mwanaume. Kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke, na tofauti kwa Kiswahili inakuwa ngumu, lakini kwa Kiingereza kuna tofauti kati ya a man and a woman. Sawa? Alafu kuna tofauti kati ya a male and a female. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti inayokuja ya kwanza ni gender na nyingine ni sex. Kutokana na maumbile, Tunatofautiana. Mimi sizungumzii swala la maumbile. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia swala la man kama characteristics ya mwanaume, kama sifa na tabia za kiume. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa mfano wake tukiwa tuna sifa na taratibu za kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwanaume, Mungu sio mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnielewe vizuri wakati tunaendelea mbele. Maana saa nyingine ili somo likifundishwa inaonekana kama wanawake kuna mahali wanabanwa, lakini hamna. Mpango kamili kabisa, yani kwenye mawazo ya Mungu ya kumuumba mwanadamu hakukuwa, yani original idea ya Mungu kulikuwa kuna mpango wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alimuumba mwanadamu alafu akamweka kwenye bustani ya Edeni alafu akaachana naye. Lakini wakati mambo yanaendelea, akaja kuona huyu mbona yuko mpweke, mbona shughuli zinamzidi, akamfanyia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Usipoelewa hichi kitu, shetani ndo hapo mahali ameingia hapo. Shetani ameingilia hapo kwenda kukivunja. Sawa, nimesimamia ndoa zaidi ya 8. Na ni changamoto kubwa sana. Mpaka kwa kipindi pia naambiaga mke wangu, yani mfumo wa sisi kuoa sio huu. Sawa? Sisi hatukuoa, hatukupewa mwanamke kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo yake na kutatua changamoto zake na kila kitu chake. Hapana. Alikuwa anakuja sisi ili aweze kutusaidia sisi tuweze kufanikisha kile kitu ambacho Mungu ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani kwa sababu anajua hiyo, ili kumvuruga mwanaume, kumuondoa kwenye ule wanaume wake, kaiondoa hiyo. Wewe mwanaume unatakiwa kila kitu ufanye wewe. Unaweza kuwa na mke wako anahitaji wewe ndio umpigie simu. Ukiwa mbali umjulie hali. Wewe ndio upeleke chakula nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukichelewa tu kutuma message yoyote ile ni ugomvi. Hapo ni shetani ameshaingia kwamba wewe, lakini yeye ndo anatakiwa, yani kimsingi kama iko twisted. Bwana Yesu asifiwe. Nimegusia tu kidogo hapo, lakini Mungu akati anamtengeneza Adamu kwenye mavumbi ya udongo, aliweka mtu mwingine ndani yake ambaye ndio pumzi. Yaani Mungu alimweka Mungu ndani ya udongo alioumba. Kwa hiyo unapoliona hili mwili langu liliposimama hapa mbele yako, ndani yake kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo Mungu baada ya kumuumba alipulizia pumzi, lile udongo likasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa niko na nimemaliza kuomba, nimesali, nimemaliza. Mungu akanionyesha kitu cha ajabu sana. Sijui ilitokeaje, lakini niliweza kutoka nje ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa my spirit was just beside my body. Alafu nikawa nauangalia mwili wangu umelala, umenyoka pale. Alafu kitu kaniambia siku unapokufa hali yako itakuwa ni hii. Kwa hiyo nimekaa ninaucheki huu mwili, ninauangalia, alafu ndo narudi mawazo yananijia, huu mwili ndio unakaga nao theater kule. Wakati unajifunza udaktari unataka kuchukua limwili kama ilili, unalichana, unafungua kichwa, unafungua mapafu, unajifunza, ni just a cover. Ndio udongo huu, lakini kuna the man inside. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudio kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu, kwa maelezo niliyokupa, ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Aliumbwa kama mtawala. So the original idea ya Mungu ya kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kumuumba mtawala wa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba hii dunia alitaka Adamu atawale kila kitu. Na Mungu alikuwa ana utaratibu, nilifundisha kipindi kilichopita, wa kumtembelea Adamu mara kwa mara, kwa sababu alikuwa ni mwanaume mwenzake. Walikuwa wanakaa na kupiga story za kiume. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamuita Adamu, sijui kama yani Biblia haijaandika sana, lakini alikuwa anamuita Adamu, anamletea mbuzi. Ambaye mtu ambaye hii hapa tumuite nini? Sijui unaelewa mazungumzo yalikuwa mazuri kiasi gani. Kwa hiyo Adamu anaambia huyu hapa ataitwa mbuzi.
Anamletea ng'ombe, anamwambia ataitwa ng'ombe. Nafikiri kuna namna Adamu alikuwa anamuuliza pia Mungu, hebu nieleze huu mbuzi ulimtengeneza tengenezaje mpaka akatokea mbuzi? Yaani walikuwa wanazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna relationship. Na kimsingi nilizungumza kwenye kipindi kilichopita, ile ndio ilikuwa inaitwa communion. Communion maana yake ni njia ya kucommunicate, ni njia ya mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu mwanzoni Adamu na Hawa walikuwa wanaongea, na kuongea ndio ilikuwa mawasiliano. Na mawasiliano ndio tunaita nini? Prayer. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alikuwa anatembelewa na Mungu mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Hata Adamu alipofanya kosa, shetani alijua kwamba hichi kitu Mungu alichokifanya, kwa sababu shetani anajua kabisa ukuu wa Mungu na nafasi ambayo Adamu amepewa, hichi kitu alichofanya ni kikubwa sana kwa Adamu. Nitafanyaje? Hacha nimharibie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alipita kwa mwanamke. Hilo ni somo nyingine, kwa nini shetani anatumia wanawake kumharibu mwanaume? Hiyo ni kote Biblia nzima utajua kugundua kwamba shetani alikuwa anapitia kwa mwanamke akitaka kumharibu mwanaume, anapitia kwa mwanamke, anapitia kwa mwanamke. Hilo ni somo lingine. Lakini shetani alijua kwamba nafasi ambayo Adamu amepata ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo shetani alitaka kwenda kuivuruga ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alichokifanya, akamtumia mwanamke, mwanamke akaleta tunda kwa Adamu. Adamu alikuwa amepewa maelekezo yote na alikuwa anajua kabisa kwamba ni kila tunda hili nitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale maelekezo alikuwa amepewa Adamu, na alikuwa anajua tu nikila hili tunda nimekufa. Na kimsingi mke wake amekwisha kula. Yaani hapo hakuna swali la kujiuliza. Mke wake amekwisha kula. Ni achague mawili. Amkose mke, amkose Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafikiri unaelewa kitu gani ambapo alifanya. Nataka kuzungumza nini? Mwanaume unatakiwa usimame kama mwanaume, hata kama mambo yataharibika kiasi gani, hata kama utamwona mke wako kaharibika kiasi gani, hata kama familia yako utaona imeharibika au inaenda kinyume kiasi gani, mwanaume unatakiwa usimame kama mwanaume. Bwana asifiwe. Kosa kubwa alilofanya Adamu, anajua kabisa mke wangu amekwisha kula tunda. Yaani maelezo pale ya kuandikwa mengi, lakini kimsingi sana ukifikiria kwamba nimeshapewa maelekezo na nimekaa na Mungu muda mrefu nikizungumza naye, akinitembelea, akinielewesha, kuna akaniambia hili tunda ni kila nitakufa, kimsingi mke wangu kwisha. Sawa, huyu mwanamke akiondoka nitaishije? Bwana asifiwe. Hayo ni mawazo yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alikuwa makini sana kuondoa ule ukaribu alikuwa nao Mungu. Lakini shetani utakuja kuona kwamba baada ya Adamu kufanya ile kosa, Mungu hakuacha kurudi kumfuata Adamu. Na alikuwa anamfuata Adamu kama mwanaume mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko utaona anamfuata Adamu, anamwambia, anaenda kwenye bustani ya Eden afa anamwambia, Adamu, uko wapi? Yaani anamuita. Sio kama mnaelewa ile communication ilikuwa pale. Yaani kulikuwa ni ukaribu mkubwa mno. Yaani anakuja na kuita. Jina lako nani tena nikumbushe? David. Mtu anakutembelea anakuambia, David uko wapi? Alafu wewe kwa sababu umefanya dhambi zako umejificha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba Mungu, idea ya kwanza ya Mungu ilikuwa sisi tumtambulishe Mungu duniani. Yaani mwanaume aishi awe Mungu kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye maandiko yanatuita kama sisi ni miungu. Sasa kutokana na maelezo niliyoeleza hapo, mwanaume ni nani? Do you have some idea now? Umeweza kupatapata idea mwanaume ni nani, anatakiwa kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ni nani?
Tunarudi kwenye andiko letu la kwanza, Wakorintho wa kwanza 17:1, tusomee tena.
Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kwa maana